Kenya Theatre Awards KTA imetangaza toleo lake la nne la tuzo kwa kuorodhesha majina ya wagombea wa mwaka 2024 baada ya kupitia maonyesho 170 kote nchini kati ya 229 yaliyowasilishwa. Mchakato wa kuchagua uliofanywa na jopo la wanachama watano uliamua na kupitisha makundi 36 ya wagombea. Upigaji kura sasa wa umma umefunguliwa rasmi kuanzia leo na utafungwa tarehe 13 Februari mwaka huu. Washindi watatuzwa tarehe 20 mwezi ujao. Tuzo za mwaka huu zinalenga kuonesha ukuaji wa talanta na filamu za Kenya, huku zikionyesha vipaji mbalimbali na uzalishaji wa vipaji hivyo katika taifa zima. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa kituo cha tamaduni cha Kenya jijini Nairobi, Michael Pundo, amedokeza kuwa utunzaji huu umesaidia kupalilia bidii za kuboresha jumbe za uigizaji pamoja na kupongeza jitihada za wazalishaji wa filamu anuai.
Woodcreek School. Benjamin Telani in the
We also have the World Impact Award, where we celebrate an individual or an organization who has been instrumental in promoting the Kenyan theatre scene on the international stage. And finally, we have the Ushirika Award, where we recognize and award individuals, again, or corporations who have been instrumental in supporting the arts, and it's not necessarily their mandate. So the Kenya Theatre Awards basically is here to celebrate outstanding productions from individual performers, from companies, and to collect data as well that is going to help in policy formulation, going to help in development of this sector.
Probably the only problem is the female representation was lacking, and we encourage females to take up writing and also to tell the same stories from the female point of view.
The numbers that are coming into the theaters also increase. With increased numbers, definitely we are talking about increased earnings. And that helps us look at an industry that is moving toward.